Tunaweza tukawa na bidii sana mahali tulipo, lakini kama ndani yetu hakuna Mungu wa kututia nguvu, hatuwezi kupiga hatua. Na ndio maana nimeandika mahali hapa ya kwamba funguo za ushindi katika maombi. Kuna ushindi katika maombi, kuna kuvuka katika maombi. Haijalishi mahali hapo umekaa kwa muda mrefu sana. Yawezekana ni mtu unayefanya biashara miaka mingi sana, lakini mtaji wako haujawahi kukua. Hujawahi ona furaha katika hiyo kazi ulionayo. Hujawahi furahia hiyo kazi uliyokuwa nayo. Inawezekana uko kwenye ndoa, haujawahi furahia ndoa yako. Hujawahi ona furaha katika maisha ya ndoa. Ukajuta, kwa nini nimeolewa, kwa nini nimeoa? Rafiki yangu mpendwa, hebu sikia ujumbe wa leo ambao Bwana amekuona, Bwana ameniona, ametuona ya kwamba katikati ya vizuizi uwezekano wa kuvuka tunao, lakini adui anakamata fahamu zetu na kutuhubiria ndani yetu ya kwamba huwezi kuvuka mahali hapa. Nimekuwahi, nimekutaimu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ufunguo, kuna nguvu ya kutoka mahali hapo ukiwa unajua kuomba. Hata kama unaomba kidogo, usidharau yale maombi. Hata kama unatamka maneno mawili matatu kwa ajili ya kile ambacho unatamani kukiendea, usidharau. Tambua ya kwamba hatua ya kwanza ndio hatua ya pili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Usijione bado ni mdogo, usijione huwezi. Mtu wa kwanza, mtu wa maana, mtu mwenye nguvu zaidi ni Mungu peke yake. Utakwenda kuomba ushauri kwa mkubwa wako, kwa mama, kwa baba, kwa ndugu, jamaa waliokuzidi, lakini ni wanadamu, ni wanadamu. Hawana uwezo wa kukushauri kama atakavyokushauri Mungu, kama atakavyokutia moyo, Mungu, kama atakavyoweza kukushika mkono uweze kutoka katikati ya vizuizi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Omba mpendwa katika Bwana. Na ndio maana leo hii tumeamua, tumepanga tumlilie Kristo. Leo hii tumepanga, tumeamua shetani aweze kuaibika. Tunapoingia katika kazi ya maombi, usinyamaze. Huu ni wakati wetu wa kutoa hasira kwa Baba yetu. Huu ni wakati wetu wa kusemelea kwake, kwa sababu yeye ametuambia, amesema katika Ayubu, amesema katika Isaya 43 mstari wa 26,